Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuendelea na darsa la kitabu Bulughul Maram cha Imamu Al-Hafidh Ahmad ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Ameanza akisema kitabu tahara. Neno kitabu maakhudhun min alkatbi, alkitab maakhudh min alkatbi. Neno alkitab linachukuliwa katika tamko la alkatbu, na neno alkatbu bimaana aljamu wa dhammu ni kukusanya. Bimaana tunaposema kitab, yani kimeitwa hivyo kwa sababu kinakuwa kimekusanya vitu fulani, kimeviweka sehemu moja, ndio maana tunasema kitabu. Na kadhalika akasema at-tahara, yani kitabu at-tahara. At-tahara yani kujitoharisha, hiya nadhafatu wan-nazaha, ni kujisafisha na kujiweka mbali na kila kitu kibaya. Na hii tahara ala anwa' imegawanyika, pako at-taharatu al-ma'nawiyatu wat-taharatu al-hissiyatu. Tahara ya kiakili, ya kihukumu, yani tunajua kwamba vile kitu fulani, mathalan taharatu nafsi, utakaso wa nafsi, moyo wa mtu kutaharika. Vipi? Bimaana kuwa mbali na maasi. Mtu anapofanya maasi kisha akaja kutubia anakuwa amejitaharisha. Mtu anapokuwa Mkristo akaslimu anakuwa amejitaharisha. Hii tunaita at-taharatu al-ma'nawiyya. Ya pili ni at-taharatu al-hissiyya. Taharatu al-hissiyya ile ambayo sasa iko dhahir, nayo ni taharatun min al-ahdath wal akhbath, ni kujitaharisha kutokana na hadathi pamoja na najis, uchafu ambao tunazoea kusema uchafu mdogo kama haja ndogo, haja kubwa. Na hii at-taharatu al-hissiyya imegawanyika mara mbili, at-taharatu al-hissiyatu al-kubra wa at-taharatu al-hissiyatu as-sughra, kubwa na ndogo. Hii kubwa, kullu ma aujaba al-ghusl, ni kila kinachowajibisha kuoga. Mathalan mani, mtu akiingia akitokwa na mani akienda kuoga, kuoga kwake inakuwa ni at-taharatu al-hissiyatu al-kubra. Au mwanamama ameingia katika hedhi akamaliza, anataka sasa kujitaharisha, hii ni at-taharatu al-kubra al-hissiyya. Ama as-sughra, kullu ma aujaba al-wudu, ni kila kinachowajibisha udhu, kutawadha. Mtu ameenda haja ndogo atatawadha, hii ni at-taharatu sughra. Ndio akasema kitabu tahara. Na shekhe ameanzia kitabu tahara au vitabu vya kifiqhi wanaanzia tahara kwa sababu hii tahara ni sharti katika shuruti za sala. Bimaana hii tahara inakuwa ni madkhal ya kuingia kwenye nguzo ya sala. Hauwezi ukasali hali ya kuwa hauna tahara. Kumbe kabla ya kuingia ndani ya sala inabidi mtu awe tahara. Ndio maana inabidi mtu aanzie kusoma tahara kabla hajaingia kuisoma sala yake. Sheikh akatwambia babu almiyah, mlango wa kuhusikana na maji, bimaana anataka kuzungumzia maji sasa na ahkamu zake na hukumu zake. Neno babu ni almadkhalu ila shay'i, ni kuingia kwenye kitu au kupita sehemu kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye kitu kingine, kama jinsi Allah alivyosema waatul buyuta min abwabiha, yani ingieni majumbani kupitia mlangoni. Kwa hiyo kusema uingie ndani utapita kwenye mlango. Sheikh akaanza hadithi ya kwanza ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil bahr. Abu Huraira akapokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fil bahr, kuhusikana na maji ya bahari. Na kalimatul bahr min kalami al-Hafidh Ibn Hajar, neno al-bahr ni miongoni mwa maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar, mwandishi wa kitabu, sio kauli ya Abu Huraira radhiallahu anhu wala sio kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam masahabu alipomuuliza, sisi tunapokuwa safarini, tuko kwenye boti hivyo, tuna maji madogo ambayo tunakuwa tuko nayo, yale maji kwa ajili ya kunywa, tukisema tuyatawadhe hatutopata maji ya kunywa. Je, tutawadhe maji ya bahari? Mtume akamwambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bimaana maji ya bahari ni tahara, yani atahiru bidhatihi, yenyewe peke kwanza yale maji ni tahara, ni masafi. Walmutahiru lighairihi, na pia ni tahara kwa kitu kingine, yani yanatumiwa katika kujitaharisha au kutaharisha kitu kingine. Kisha Mtume akaongeza tena na ziada, aliulizwa kuhusikana maji ya bahar, lakini katika majibu yake akaweka ziada, alhillu maitatuhu, maiti zake ni halali, bimaana maiti zile zinazofia baharini ni halali. Na huyu ni uslubu mzuri pindi shekhe unapoulizwa suala ukaona kwamba panahitajika kuweka jibu la ziada, hata kwamba haukuulizwa ukaliweka. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu mata'an lakum, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini na chakula chake ni starehe kwenu. Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema swaiduhu, vyenye kuwindwa baharini, ma ukhidha minhu hayyan, ni vile ambavyo vilivyochukuliwa bado vipo hai, vimetolewa baharini bado vipo hai. Wa taamuhu ma lafadhahu maitan, ni vile ambavyo bahari ilivitema hali ya kuwa vimekwisha kufa. Umefika zako pale mchangani ukakutana bahari imekusukumia samaki ziko pale mchangani zimesha kufa, halali unatumia hiyo na juzu kula. Na kitu kingine kieleweke hapa, samaki zote za baharini ni halali kuzitumia kwa ujumla wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema maitatuhu, maiti zake, yani maiti za baharini. Na neno maita, maitatuhu, maiti zake, kwa wana wa usulu wanakuambia kwamba ni mufradun mudafun, ni neno limoja ambalo limeegamizwa kwenye neno lingine. Maitatun, neno limoja, maiti moja. Albahar, yani maitatul bahar, yani maitatuhu bimaana maitatul bahar, maiti ya bahari. Maiti ni neno limoja, lakini kwa kuwa limeegamizwa kwenye neno lingine linafika, yani fayaumu, linafika linakusanya, bimaana linakusanya maiti zote, bimaana fakullu maitati lbahar min alasmak walhitan, maiti zote za baharini, kuna kwa masamaki, vyote vinakuwa ni halali na inakuwa ni tahir, vyote vinakuwa ni halali na inakuwa ni tahir. Na hapa kitu kimoja cha kuelewa, hizi maiti kuwa kwake halali zinakuwa tahir. Tuko na kaida inayosema kullu halalin fahuwa tahirun, kila halali ni tahara. Walaysa kullu tahirin halala, walaysa kullu tahirin halalan, na sio kila kilichokuwa tahiri eti kinakuwa ni halali. Mfano wa kitu ambacho ni tahira lakini sio halali kukitumia, kama vile sumu. Sumu ni tahara, sio najisi, lakini ni haram kutumia sumu. Sawa. Kadhalika bangi, majani ya bangi, yale majani ni halali, ni mubah kuyatumia, Nikisema kuyatumia, labda mtu anaweza akatumia kama dawa hivyo kwenye kidonda na vinginevyo, lakini kuivuta ile bangi ni haramu kwa sababu inaenda kuharibu akili. Kaida inaendelea kusema wa kullu najisin fahuwa haram, na kila kilichokuwa najisi ni haramu. Walaisa kullu haramin najisa, na sio kila kilichokuwa haramu eti inakuwa ni najisi. Hiyo kaida ieleweke vizuri. Hadithi yetu hii amepokea waimamu wanne ambao tumekusha waona hapo mwanzo kwenye utangulizi, ni ashabu sunan, bimaana Tirmidhi wa Nasai wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Ibn Abi Shayba. Na hii hadithi pia imepokelewa na Ibn Abi Shayba, walafdhu lahu, na haya matamshi yanapatikana kwa Ibn Abi Shayba. Wasahahahu Ibn Khuzaima, amesahihisha Ibn Khuzaima wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi, bimaana ni hadithi iliyokuwa sahihi. Tukitembelea hii hadithi ni dalili pia ya kutuonesha kwamba kupanda kitu ambacho unapita nacho juu ya maji, labda boti au safina, jaiz, inajuzu. Kutokana na hii hadithi inajuzu, ila imepokelewa kwamba kuna baadhi ya masahaba walikuwa hawajuzishi hicho kitu, akiwemo Ibn Umar na wengineo, ikiwa kwamba ni sahihi hizo athar. Sheikh akaleta hadithi ya pili isemayo an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri alamridhie kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, kwa hakika maji yaliyokuwa tahara hayanajisiwi na kitu chochote. Maji yakiwa ni masafi, yakiwa tahara, hata paingie najisi ya aina gani, maji yatabaki kuwa ni masafi. Sawa najisi iwe nyingi, sawa najisi iwe ndogo, maji yatabaki kuwa ni masafi, hayachafuki kwa kitu chochote. Bimana tukitizama hapa utakutana walipotambia la yunajisuhu shay'un. Shay'un ni neno ambalo liko nakira, yani halijulikani. Na wana wa usulu wanasema annakiratu fi siyaqi nafyi tufidu al-umum. Neno la nakira, neno ambalo halijulikani, likiingia katika jumla ya kukataa, basi hilo neno litakuwa linakumba, linakusanya vitu vyote. Hapa tumesema la yunajisuhu shay'un. La ni herufi ya kukataa. Shay'un ni neno ambalo liko nakira, yani halijulikani ni kitu gani, haijulikani ni kitu gani ambacho kiko kinazungumzwa. Ndio maana hapa tunasema maadamu hili neno shay'un, neno kitu, limeingia kwenye jumla ya kukataa, basi inakumba, bimaana inakusanya kitu chochote kile kikiingia ndani ya maji masafi hakiyachafui. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini tukiitazama hii hadithi vizuri, tutaikutana kwamba iko mutlaq. Mutlaq bimaana yani haikubagua kitu chochote, imekusanya kila kitu, ila panakuja vigezo, panakuja vibaguzi fulani fulani ambavyo vinakuja kubagua, vinakuja kuonesha je, hii hadithi inabaki inatumika kwa kila kitu au ni sehemu fulani pana vitu ambavyo vinatoka au pana sehemu fulani ambapo inatumika. Abi Umama, hadithi ya Abi Umama al-Bahili, Allah amridhie, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal maa la yunajisuhu shay'un, maji hayachafuliwi na kitu chochote, hayanajisiwi na kitu chochote, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi, isipokuwa kile kitakachozidi rehe yake au ladha yake au rangi yake. Hadithi ya kwanza tulimaliza kusoma ilipokelewa na watu watatu. Tukisema watu watatu, maana yake tunakusudia Abu Daudi na Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi. Imamu Ahmad akasema kuwa ni sahihi. Kwa hiyo Hii ya pili inatuonyesha kwamba vile maji yakiwa ni masafi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikayachafua, isipokuwa moja kati ya sifa tatu ikibadilika, hapo tutasema kwamba maji yamechafuka. Yaani wewe uko na maji yako, kwenye yale maji yako yale pakaingia mo ndani najisi, kisha ile najisi kuingia pakabadilika sifa moja kati ya sifa tatu, tunasema hayo maji yamechafuka. Pakiingia mo najisi, rehe ya yale maji ikabadilika ikakuwa na rehe ya ile najisi, tunasema hayo maji yamechafuka. Pakiingia mo najisi au kitu chochote kile, kisha yale maji yakabadilisha ladha yake, ukiyalamba unasikia ladha inakuwa ni nyingine, tunasema haya maji yaweke pembeni. Au pakaingia mo kitu ndani ya yale maji, yale maji yakafika yanabadilika rangi, tunafika tunasema haya maji pia yaweke pembeni. Katika riwaya nyingine ya Imamu al-Baihaqi akisema almau tahirun, maji masafi, maji ni masafi, illa isipokuwa intaghayyara rihuhu, isipokuwa yakibadili rangi yake, au taamuhu, au ladha yake, au launuhu, au rangi yake, binajasatin tahduthu fihi, kwa najisi ambayo itakuwa imetokea ndanimo. Hapa binajasatin, ba'u huna asababia, ba'u sababia, bimaana binajasatin ay bisababi najasatin, kwa sababu ya najisi ambayo itakuwa imetokea ndani ya hayo maji. Amepokea Imamu al-Baihaqi. Na hii hadithi wanazuoni wameidhoofisha, akiwemo Imamu Abu Hatimu ameidhoofisha. Ile ya kwanza ambayo tumemaliza kuzungumzia ilipokelewa na Ibn Majah. Tukitizama hii tuliyomaliza kabla imesema illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi, wa hapa maana yake au, sio na. Usiseme eti iliyobadilisha rehe yake na ladha yake, hapana, bali iliyozidi kunako rehe yake au ladha yake au rangi yake. Kwa hiyo neno wa hapa liko na maana ya au, kutokana na hadithi ya Imamu al-Baihaqi aliyoipokea imekuja ikisema illa intaghayyara rihuhu au ta'amuhu. Hii hadithi wanazuoni wameidhoofisha, na sababu ya udhaifu wake wanasema kwamba ndani pako jamaa mmoja anaitwa Rishdain ibn Saad. Rishdain ibn Saadi alichukua hadithi hii akaifikisha kwa Mtume, na ilhali haikutoka kwa Mtume, na huyu Rishdaini laisa biqawiyin, haipo sawa, bimaana hana nguvu katika fani ya hadithi. Naam, kwa hiyo hapa tunapotazama hii hadithi yetu ya kusema kubadili rangi tatu sio sahihi, lakini kusema innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay'un, maji tahara hayanajisiwi, hayachafuliwi na kitu chochote, mpaka kufikia hapo hiyo ni sahihi, mpaka kufikia hapo hiyo ni sahihi. Lakini sasa tunasema hivi, ijmaa ya wanazuoni wao wamesema kwamba maji idha taghayyara ahadu awsafihi thalatha, itakapobadili moja kati ya sifa zake tatu, binajasatin, kwa sababu ya najisi, fa innahu yanjus, hayo maji yanafika yananajisika, maji yanafika yananajisika. Na wanazuoni wanatuambia kwamba al-ijma'u yukhassisu an-nassa, ijma' inakhasis dalili, inafanya kitu kuwa hasa, bimaana ile hadithi ya kusema maji yanajisiki kwa kitu chochote tunasema kwamba ile ni mutlaq, lakini ikibadili moja kati ya sifa zake tatu, basi maji yanakuwa yamenajisika, maji yanakuwa yamenajisika. Hadithi yetu ya kufata hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha kana alma'u qullataini, maji yakiwa ni kulateni mbili, kulateni, lam yahmil alkhabath, hayapatwi na najisi, bimaana hayachukui uchafu. Kwenye matamshi mengine lam yanjus, hayanajisiki. Akhrajahu al-arba, Hii hadithi ilipokelewa na waimamu wanne, wasahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban, ikasahihishwa na Ibn Khuzaima na kadhalika Imamu Ibn Hibbani wakaisahihisha hiyo hadithi. Tunapotazama hii hadithi hapa kulateni, wanazuoni wanatambia ni lita 321. Ukitazama kwenye kitabu Alfiqhu Almuyassar cha Nukhbatu min Alulama wamesema ni lita 321. Hii hadithi inatuambia nini? Inatuambia kwamba maji yakifikia kiwango cha lita 321 hayachafuki. Mafuhumu hii ni mantuku. Mafuhumu yake sasa, maji yakiwa chini ya lita 321 yakaingiliwa yemo na najisi, maji yanachafuka. Hapa ili tupate kuelewa vizuri, bimaana tuna hadithi tatu. Hadithi ya kwanza imesema maji hayachafuliwi na kitu chochote. Hadithi yetu ya pili ni hii kwamba maji yakifikisha lita 321 hayachafuliwi. Kisha na ile nyingine dhaifu ambayo inatizamiwa sifa tatu, bimaana tukasema tunachukua tu kwa ijma, tunatumikisha ijma. Hadithi dhaifu tunaiacha kwa sababu tunaitakidi kwamba hadithi dhaifu la yu'malu bihi mutlaqa, hadithi dhaifu haitumiwi kamwe. Hapa bimaana hivi maji yakifikisha lita 321 kupanda juu, au bimaana 321 na zaidi, pakiingia najisi ndani, tunatizama zile sifa tatu. Sifa moja ikibadilika, tunasema haya maji ni najisi. Ama ikiwa chini ya lita 321 pakiingia najisi, sawa zile sifa zibadilike au zile sifa zisibadiliki, maji yanakuwa najisi, maji yanakuwa najisi, bimaana yatakuwa ni maji madogo. Kwa hiyo hapana najisika. Ndio maana kwa Imam Shafi na Imam Ahmadi, almaul qalil, maji madogo, ma kana duna alqullataini, ni yale ambayo yatakuwa yako chini ya hizi kulateni, yakiwa chini ya kulateni, bimaana yakiwa chini ya hizi lita tulizozizungumza, hayo maji yanakuwa ni machache, pakiingia najisi yanachafuka, hata kama ya kubadili sifa zake. Ama kwa Imamu Abu Hanifa wao wanasema yani almaul qalil huwa alladhi idha harakat nahiyatu minhu taharrakat annahiyatu al-ukhra, ni yale maji ambayo yakitikisika sehemu moja na sehemu nyingine inatikisika. Bimaana wewe uko na kisima hapa, mwanzo wa kisima ukayatikisa yale maji, ukakutana maji yote ya kisima yanatikisika, basi kwa Imamu Abu Hanifa haya maji yanakuwa ni madogo. Lakini ukitikisa hapa mwanzo kisima chote kizima kisitikisiki, basi hayo maji yanakuwa ni maji mengi, hayo maji yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hapo ni masala ya kuhusikana na wingi wa maji na uchache wa maji. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea katika hadithi inayofuatia ambayo ni hadithi ya sita. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.